Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni idhaa Kiswahili ya BBC msikilizaji, makala ni Haba na Haba na mimi ni Yusuf Mazimu.
Wapi sera hasa, whether ni ya elimu au ya uchumi au ya afya au ya wapi hasa inazungumza?
Ni kawaida kusikia viongozi na wanasiasa wakitamka neno sera. Kimsingi sera za umma nchini Tanzania zimekuwepo hata kabla ya nchi hii kupata uhuru.
Tunasema new generation ndio wanaoweza kuzungumza hao, tuwapishe.
Lakini sera ni kitu gani hasa?
Hebu fuatilia, mimi nafuatilia.
Basi majibu na ufafanuzi utapata katika makala ya leo ambayo inakuuliza kwa namna gani sera za umma zinagusa maisha yako. Msikilizaji, kimsingi sera ziko za aina mbalimbali. Ziko sera za vyama vya siasa, sera za makampuni ya umma, sera za makampuni binafsi na kadhalika kadhalika kadhalika. Lakini leo katika Haba na Haba tunajikita zaidi kutizama sera za umma, na tunazungumzia sera kama sera ya maji, sera ya afya, sera ya elimu, na si sera za vyama vya siasa ambazo zinanadiwa majukwani na utekelezaji wake.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ujumbe mfupi wa maneno tutaupokea pia kupitia 0684222111 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Instagram na Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Kabla kuanza kusikia sauti za wananchi wakihusisha sera za umma na maisha yao, ni vyema tukapata ufafanuzi wa kitaalamu kidogo hivi kuhusu sera, hasa kwa muktadha wa mambo ya utawala. Tunaye hapa Semkaya Kilonzo, yeye ni mtaalamu wa sera na mratibu wa masuala ya sera kutoka mtandao wa asasi zisizo za kiserikali Policy Forum.
Ni mfumo, utaratibu wa kuweza kama nchi kupata mwongozo wa jinsi ya kuendesha mambo yake mbalimbali. Katika muktadha wa utawala, ni jinsi nchi inavyojiwekea utaratibu wa kuongoza masuala mbalimbali ya maendeleo, michakato ya bajeti pamoja na sheria mbalimbali.
Kama mwelekeo wa sera ndio huo, sasa tuwageukie wananchi, twende Mwanza, mojawapo ya majiji makubwa nchini Tanzania, ambako mwandishi wetu Idi Juma akiwa huko anakutana na wakazi kupata mtizamo wao jinsi sera za umma zinavyogusa maisha yao.
Niko katika mizunguko ya kupita katika mitaa mbalimbali nikizungumza na wananchi kutaka kujua ni kwa namna gani sera zimekuwa zikiagusa maisha yao.
Kwa majina naitwa Martin Joram. Serikali imeweka kuna mfuko wa vijana na wakina mama. Sasa ile ni sera inaposhindwa kutekelezwa, kwa maana ya kwamba hawa watu ambao wanaotakiwa kukopeshwa fedha bado hawaendi kuelimishwa kwa nini wakope hizi fedha na wazifanyie nini, na ile inakuja kuwa ni changamoto kwa maana kwamba wananchi wengi hawaelewi kwamba zile fedha ziko halmashauri ni asilimia chache. Of course wanakwenda kwenye mabenki kwenda kuchukua fedha zenye riba kubwa, wanaacha hizi kwa sababu hawajapewa elimu. Tayari ile inakuwa ni changamoto kwa sababu ni sera iliyowekwa na serikali, lakini wale walengwa wanaotakiwa kuzikopa zile fedha wanakuwa hawajaenda kuelimishwa na kupewa maelekezo ya jinsi ya kwenda kuzichukua zile fedha. Kwa mfano kama wazee, sera inasema watibiwe bure watoto na wazee na wakina mama wajawazito. Hiyo ni sera ya serikali, lakini bado wazee wengi wanalalamika wakienda hospitalini wanakoswa matibabu kwa maana ya dawa, wengine mpaka wanakufa kwa maana ya kwamba wamekoswa matibabu, lakini lihali serikali imesema watibiwe bure. Ile sera iliyoelekeza bado inashindwa kutekelezwa kama jinsi inavyotakiwa itekelezwe. Tayari ndio unaona panakuwepo na changamoto na wananchi wengi wanabaki kulalamika kwamba kwa nini mambo hayakwenda, ni kwa sababu ya sera haijaweza kutekelezwa ipasavyo.
Lakini nikataka kujua uhusiano uliopo kati ya hizi sera pamoja na kero na mafanikio yaliyopo katika jamii.
Naitwa Celestina Dominic Tarasa. Navyoona kiukweli kunakuwa kama kuna upungufu, yani sera hazitimizwi au hazifikiwi kwa kiwango kinachotakiwa. Unakuta labda wamesema labda sera ya afya inatakiwa ifanye hiki na hiki na hiki na hiki, kwa kuna malengo haya na haya na haya, lakini yanafikia huko kwa asilimia chache sana kuliko jinsi sera ilivyokuwa ikitaka. Kuna mafanikio kiasi fulani, unakuta labda sera ya afya ilisema labda huduma bure kwa wazee na watoto, kwa kiasi fulani wanatekeleza huduma Kweli wazee wanapata na watoto wanapata pia, lakini miundombinu pia ipo inajitahidi bado, japokuwa sehemu zingine bado ni changamoto, miundombinu bado haiko vizuri. Unakuta mtu labda anataka mama kwenda kujifungua, kwenda dispensary tu ni mbali sana na barabara hakuna.
Ukiyachukua mafanikio pamoja na kero zilizopo katika jamii na utekelezaji wa sera mbalimbali, wananchi wanasema kuna baadhi ya wananchi wanaziangusha sera zenyewe.
Naitwa Rosemary Joseph. Sera ya elimu imefanikiwa kwa kiasi fulani na kwa kiasi fulani haijafanikiwa, kwa sababu kwanza kuna elimu bure, afu sera yenyewe inasema mtoto anapofikisha umri wa miaka 7 anatakiwa aanze darasa la kwanza. Imefanikiwa kiasi kikubwa, lakini haijafanikiwa pia kwa sababu wananchi wenyewe hawajalichukulia kama kuna uzito katika swala hilo. Utakuta mtoto ana umri huo lakini haandikishwi darasa la kwanza, anafikisha miaka 10 hajaandikishwa. Yaani najikuta kuna watoto wengi ambao hawajaandikishwa shule na kati ni elimu bure, au kuna hii elimu ya sekondari ambayo ni bure pia, lakini utakuta mzazi anamwambia mtoto wake asifanye vizuri ili asifaulu. Kwa hiyo unakuta elimu inakuwa na watu wengi wasiokuwa na elimu, wakati yenyewe tayari imeshajitolea kutoa elimu bure kwa wananchi wake. Lakini sasa wananchi wenyewe hawalipi swala hilo uzito na hawalipokei vizuri, kwamba kwa sababu elimu ni bure basi tuwaruhusu watoto wetu wapate kusoma hiyo elimu bure ambayo ni elimu ya shule ya msingi mpaka kidato cha 4.
Kutoka Mwanza, mimi naitwa Idi Juma, Haba na Haba.
Kwa maelezo waliotoa wananchi hawa wa Mwanza, inaonyesha kwamba sera zinagusa maisha yao kupitia masuala yenye uzito yaliyopo katika jamii zao, lakini si wote wanaelewa sera hizi za umma zinavyotengenezwa. Jijini Mbeya, mwandishi wetu Gabriel Mbwile amezungumza na baadhi ya wananchi wa huko.
Ni katikati ya jiji la Mbeya. Niko na wanajamii wa jiji hili la Mbeya tukijadiliana kuhusiana na ufahamu wa sera za nchi zinavyotengenezwa. Mambo vipi jamani?
Poa.
Tunafahamu namna ambavyo sera za nchi zinatengenezwa?
Ndio.
Hapana.
Kuna wengine wanasema hapana, kuna wengine wanasema ndio. Hebu twende moja kwa moja tuanze kuangalia kwa wanaosema ndio.
Naitwa Maria Ndunguru, napatikana jiji la Mbeya.
Umesema unafahamu sera za nchi zinavyotengenezwa. Unafahamu vipi?
Ninafahamu kwamba sera za nchi zinatengenezwa na wizara husika. Kwa mfano, Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia, kuna Wizara ya Afya, Wizara ya Maliasili na Utalii, kuna sera tofauti tofauti.
Kaka hapa nao ulisema ndio. Hebu turudi kwako.
Naitwa Amani Odel Sanga. Mimi nimefahamia kupitia kwenye kusoma na kuelewa kwamba sera za wizara zinatengenezwa kwenye wizara husika, na mhusika mkubwa anakuwa ni katibu wa wizara, ndio shughuli yake kubwa, ambaye yeye ni kuratibu habari za sera.
Mmeweza kusema kwamba mnafahamu, lakini katika ufahamu wenu mmeonekana kwamba wizara husika ndio zinazotengeneza sera hiyo. Ni mambo gani ambayo yanazingatiwa kwenye utengenezaji wa sera? Tukianza nawe Ndunguru.
Wizara inahusika kutengeneza sera, kwa mfano kwa kuangalia mahitaji ya jamii kwa wakati husika. Kwa mfano sasa hivi kwenye sera ya elimu kuna elimu bure. Kwa hiyo mahitaji ya wananchi ni kupata elimu. Kwa hiyo nafahamu hivyo kwa ufupi.
Odeli, kwa upande wako, mambo gani yanazingatiwa katika utengenezaji wa sera?
Kitu kikubwa ni mahitaji ya jamii husika kwa wakati huo, na mambo yamekuwa yakibadilika kufuatana na wakati. Ndio maana kwenye sera ya afya kumekuwa na mabadiliko kwa mara kwa mara kufuatana na changamoto zinazojitokeza kwenye jamii, hasa magonjwa, mahitaji. Kwa hiyo inalazimika hizo sera zitengenezwe na zibadilike mara kwa mara kufuatana na mahitaji ya jamii husika kwa wakati huo.
Dada hapa, unaitwa nani?
Naitwa Anita Sanga.
Anita, ulisema kwamba wewe ufahamu chochote kuhusiana na sera. Hebu niambie kwa nini ufahamu?
Kwa sababu sijajua umuhimu wake, ndio maana sifahamu.
Umewahi kuchukua hatua gani katika kuweza kuhakikisha unazifuatilia na hata kufahamu kuhusiana na utengenezaji wa sera?
Hapana, sijachukua hatua yoyote.
Ni kwa nini?
Kwa sababu bado sijajua manufaa yake, faida yake, ndio maana sijafuatilia.
Je, tunaona kuna umuhimu wa jamii kufahamu na kufuatilia masuala ya sera?
Kuna umuhimu mkubwa sana.
Kuna umuhimu sana.
Umuhimu gani huo, Nduguru?
Ukiweza kufuatilia, kwa mfano dada anasema afahamu. Tukichukulia mfano msemaji aliyepita amezungumzia sera ya afya kutoka na Wizara ya Elimu ya Afya. Umuhimu uko wapi? Kwa mfano kuna chanjo kwa wajawazito, kuna zile huduma za wajawazito zinatolewa bure. Kwa hiyo kama mtu atakuwa mjamzito akifuatilia huduma hizo ataelewa tu umuhimu wake.
Anita, wakati una mtoto wako ni mdogo, umewahi kwenda hospitalini?
Nimeshawahi.
Ulichajiwa gharama zozote?
Hapana.
Uliweza kuuliza kwa nini umepata huduma bila gharama yoyote?
Hapana, sikuuliza.
Lakini kitu gani ambacho kilichokuhakikisha kwamba kupata tu huduma na kuweza kuondoka?
Sikujua kwa sababu nikajua tu labda ni utaratibu tu wa kawaida wa hospitali.
Ukajua ni utaratibu tu kawaida, lakini Ndunguru hapa alivyoweza kueleza umeweza kumwelewa?
Nimeshamuelewa kwa sababu nimejua kwamba wanafanya hivyo kutokana na sera ambazo zimeongeleka kwamba afya inakuwaje kuhusu watoto, kuwahudumia bure au wajawazito au wazee. Kwa hiyo nishaelewa. Ndio maana wanafanya hivyo bure.
Awali uliniambia kwamba unaona kuna umuhimu mkubwa sana wa kufuatilia masuala ya sera. Kwa upande wako ni umuhimu gani huo?
Kuna umuhimu mkubwa kwa sababu zile sera zinamgusa mtu moja kwa moja mhusika. Mfano tukichukulia sera ya afya, sera ya afya inazungumzia kuna baadhi ya magonjwa kama TB, HIV, mtu anatakiwa kama amethibitika na tatizo hilo anatakiwa apate hiyo huduma bure. Kuna sera za watoto walio chini ya umri miaka 5 na mhusika ni moja kwa moja ile jamii, wanatakiwa watibiwe bure. Kuna sera ya wajawazito, kuna sera za elimu kwamba kuna watoto ambao ndio wanaishi kwenye hiyo jamii wanatakiwa wapate hiyo elimu bure. Kwa hiyo ni muhimu jamii kajua umuhimu wa sera kwa sababu ndio jamii inayoishi hayo mawazo, hizo sera.
Sote kwa pamoja kitu gani kilichokusukuma labda kwa upande wako, kitu gani kilichokusukuma wewe kuanza kufuatilia hizi sera na hata kuzijua?
Mimi kilichonisukuma kufuatilia hizo sera ni kwa sababu naishi kwenye jamii na najua mahitaji ya jamii. Na lazimika nijue kwa sababu mimi kama mwananchi kazi kubwa ya mawasiliano ni serikali. Kwa hiyo serikali inayotengeneza sera ili kunifanya mimi niishi maisha ambayo tunasema ni bora. Kwa hiyo ukienda kwenye sera za watu wa maji, kuna maji, kunatakiwa maji safi na salama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamgusa moja kwa moja yule mwananchi anayeishi. Kwa hiyo ndio maana lazimika nifuatilie, na wakati fulani zinabadilika. Kwa hiyo kama zinabadilika natakiwa nijue kwamba ni kipi kimeongezewa, ni kipi kimepunguzwa kilichokuwepo.
Ni maoni na mtazamo wa wakazi wa jiji la Mbeya katika majadiliano nami kuhusiana na namna jamii inavyofahamu sera na utengenezaji wa sera za nchi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Na kukumbusha tu msikilizaji kwamba hii ni Haba na Haba, idhaa Kiswahili ya BBC. Tunazungumzia leo kuhusu sera za umma. Hapa mwandishi wetu Steve Kanyefu kutoka Shinyanga awali kabisa alipita katika moja ya vijiwe vya bodaboda mkoani humo kuuliza tu na kupata ufafanuzi na kuona uelewa wa wananchi wa huko kuhusu sera. Sikia majibu yao.
Hapa ni katika kijiwe cha bodaboda cha Mbagala Juu, kata ya Kitangili mjini Shinyanga, na nimekutana na vijana ambao wanajihusisha na shughuli za kusafirisha abiria kutumia pikipiki, yani bodaboda, na nataka kwa kuna vichwa kwa maswali mawili matatu hivi. Mko tayari kukuna vichwa?
Tuko tayari.
Mko tayari kabisa?
Tuko tayari sana.
Eh bana, naanza na brother kushoto kwangu hapa.
Naitwa Onesimo Justin.
Ukisikia sera ni mdudu gani?
Da, hata sijui, yani sijawahi kusikia kwanza neno swaya, yani sera.
Brother pembeni hapo umevaa zako shati jekundu, umeshine vizuri kabisa, au vipi?
Yes.
Sera ni mdudu gani?
Naitwa Musa Bonzari. Sera ni kitu ambacho ni story ya fulani mtu anakuelezea, bwana nimeona kitu fulani, ndo sera kwa ule wangu mimi ninavyoelewa.
Okay.
Yes.
Kwa mtu akikueleza jambo lolote, hiyo ndo sera.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Thomas D. Yaredi.
Brother, sera hivi haiwezi kuwa na rangi ya kijani au ya njano pengine?
Sera haina rangi yoyote.
Steve Kanyefu alilenga kuangalia uelewa tu wa watu kuhusu sera kupitia maswali ya mtego na utani hivi, na majibu umeyasikia mengi yakionyesha kwamba bado kuna haja ya kuendelea kutolewa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya sera. Nikumbushe tu kwamba hii ni idhaa Kiswahili ya BBC. Hoja leo ni kwa namna gani sera za umma zinagusa maisha yako. Endelea kututumia ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia 0684 222 111 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Instagram na Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Hapa mwandishi wetu Waida Nasor kutoka Zanzibar anapitia kurasa hizi na ujumbe wako mfupi anausoma. Asante Waida Nasor kutoka huko Zanzibar. Kwa mujibu wa wataalamu, sera zinapaswa kugusa maisha ya watu. Msingi wa kutengenezwa kwake ni kunufaisha watu, na kutokana na umuhimu huo ama sababu hiyo, wako ambao wanaitafuta elimu ya sera ili kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku na shughuli zao kwa ujumla.
Aha, mwalimu, kabla ya kwenda huko, ya kuhama, kwa mfano kwenye ule mpango kazi
Huyu ni Evelyn Muhozia. Yeye amesafiri kilomita zaidi ya 800 kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam kujifunza masuala ya sera na utawala bora. Taarifa ifuatayo ni ya mwandishi wetu Asha Athmani.
Sasa unaposema kuna sera nyingi sana, ujiulize sasa, katika zile sera nyingi ambazo wewe unazifahamu zinasema nini?
Katika moja ya darasa jijini Dar es Salaam kuhusu sera za umma.
Pale ni chanzo cha baadaye kuwa na sera.
Evelyn Muhozia ni mmoja ya watu waliosafiri zaidi ya kilomita 800 kuja Dar es Salaam kujifunza kuhusu masuala ya sera za nchi.
Sasa yaona yale ambayo yapo, pia jaribu kuyaona yale ambayo yapo.
Nipo naye hapa namuuliza, kipi kimekusukuma kutafuta elimu hii ya masuala ya sera?
Kitu kilichonisukuma hasa ni kuweza kufahamu kuhusiana na hizi sera zina manufaa gani kwetu sisi wananchi. Kwa mfano, kuna sera ya maji ambayo nimeweza kujifunza, kuna sera ya afya. Kama mwanajamii, tukichukulia mfano sera ya afya ambayo inaruhusu, yani inatamka mama mjamzito, mtoto mdogo chini ya umri wa miaka 5 pamoja na wazee kupata matibabu bure. Kwa hiyo kama mwananchi wa kawaida napata kufahamu kwa sababu mimi ni mwanamke, iko siku nitapata ujauzito, nina watoto, kuna watoto wadogo au wazee wetu, lakini pia mimi ni mzee mtarajiwa. Kwa hiyo nikifahamu hivi vitu vinanisaidia kuweza kujua ni vipi natakiwa ninufaike na serikali yangu kupitia sera ambazo zipo.
Kwani usipojua hizo sera unakosa nini?
Yani nitakuwepo kuwepo tu, yani nitakuwa nipo tu nafuata upepo kwamba viwepo sawa, havipo sawa, lakini nikiwa nafahamu najua kumbe kisera, sera nchi yangu inaelekeza hiki kitolewe katika mfumo huu. Kwa hiyo ninaweza kuhoji pindi ambapo naona mambo hayaendi vizuri. Lakini pia ninaweza kupanga bajeti yangu vizuri. Kwa mfano kama mzee, sera inasema mzee atibiwe bure. Kama nina mzee nyumbani, nitafanya juu chini mpaka napata kitambulisho cha matibabu bure, kwa sababu sera inaelekeza mzee atibiwe bure.
Na leo mmejifunza nini darasani?
Mi sikuwa nafahamu kama sera inatengenezwa kupitia matatizo ambayo tunayo kwenye jamii. Kumbe kupitia matatizo hayo hayo ambayo tuko nayo kwenye jamii, inapita hatua kwa hatua mpaka kuweza kufikia kuwa sera ambayo inaweza kusaidia kutatua hilo tatizo.
Wakati Evelyn akisafiri kilomita 800 kusaka elimu ya sera, wako ambao hawana habari. Natoka hapa darasani kwa Evelyn, naenda mtaani kuzungumza nao.
Sio kwamba sitaki kujifunza, ila sijapata tu chance nadhani ya kujifunza.
Naitwa Zainab Mwasep. Napenda kujifunza lakini huwa sifuatilii. Kuna zile sera ambazo zinagusa watu direct, ndio hizo ambazo nazitilia maanani kusikiza zinaendaje kuhusiana na elimu, kazi.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye
Moja ya wadau wakubwa wa uchagizaji wa kutengenezwa ama kuboreshwa kwa sera nchini Tanzania ni waandishi wa habari, wakiwa kama kiungo kati ya wananchi na serikali. Sauti na kalamu zao hufikisha ujumbe kwa mapana yake. Mwenzangu Faraja Samo anazungumza hapa na baadhi ya waandishi wa habari kutoka mikoa ya Tabora, Dodoma na Manyara.
Na msikilizaji, karibu katika mjadala ambapo hapa niko na waandishi wa habari Christian Edward kutoka CGFM Tabora, Benigna France kutoka Radio Habari Njema Mbulu Manyara, pia naye mshiriki mwingine hapa Mariam Matundu kutoka Dodoma FM mkoani Dodoma. Kwanza karibuni sana katika mjadala.
Asante.
Asante sana.
Nyie ni waandishi wa habari, mna nafasi gani? Nikianza na Benigna, mna nafasi gani hasa katika kufanya sera zilizopo kufanya kazi, lakini ambazo hazipo kuweza kutengenezwa na watengeza sera?
Kikubwa tunajua kwamba zile sera zinakuwa zimetungwa na watu au wanasheria, na baada ya kutungwa mara nyingi zinakuwa haziwafikii wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari tuna kazi ya kuhakikisha kwamba zile sera ambazo zimetungwa zinawafikia wananchi kwanza, kwa sisi wenyewe kwanza kuzijua zile sera zinataka kitu gani, lakini kuwafikishia wananchi.
Asante, tarajia kwako Benigna. Edward Christian, Kwa namna gani vyombo vya habari hapa nchini Tanzania hivi sasa vina nafasi kubwa katika kuanzisha ama kusukuma uanzishaji wa sera ambazo zinahitajika kutokana na mazingira yaliyopo?
Kwanza ni wazi kabisa kwamba vyombo vya habari ndio vinaamua nini jamii fikiri na nini jamii zungumze na kitu gani kifanyiwe kwa wakati. Sasa hivi tunavyozungumza kuna swala kubwa linaendelea la mafao kati watu kistaafu walipwe ngapi na nini. Ni vyombo vya habari ndio vinaibua haya, vinazungumza, vinafanya mjadala unakuwa mkubwa sana. Na pengine sasa hivi serikali imeanza kutoa majibu kwamba haya mambo yanakwenda kujadiliwa.
Mariam kutoka Dodoma, unafikiri vyombo vya habari vinacheza nafasi yake ya kutosha katika kusukuma kutekelezwa kwa sera zilizopo na kuanzishwa kwa sera mpya?
Naweza kusema kweli vinafanya hivyo, lakini kwa kiasi fulani, kwa sababu ni kweli tunaona kwamba waandishi wa habari wamekuwa na mchango mkubwa tu, watu wameandika, wameripoti kuhusiana na masuala mazima ya wanafunzi idadi ya wanafunzi katika shule za msingi, uandikishwaji darasa la kwanza kupungua, lakini pia tukaja tukaangalia nini sasa chanzo ambacho kinapelekea kuwepo kwa hii idadi ndogo. Tukakuja kukuta kwamba kuna matatizo mengi hapo, ikiwepo umaskini, kwamba watu wanashindwa kulipa ada. Ikaja elimu bure ambayo imeongeza kwa kiasi kikubwa wanafunzi ambao wanaandikishwa darasa la kwanza. Lakini naweza kusema pia kwa wakati mwingine pia waandishi wa habari kuna baadhi ya vitu pia wamekuwa hawafanyi, labda pengine kwa kutokuzijua pia hizo sera.
Ni jukumu la nani kuwafanya waandishi wa habari kuzifahamu hizo sera?
Kwanza kabisa ni la kwao wenyewe.
Benigna, kuna changamoto ambazo zozote ambazo kama mwandishi wa habari unakumbana nazo katika kuhakikisha kwamba unapeleka msukumo ama chombo chako cha habari kinacheza namba yake ipasavyo katika mabadiliko ya kisera?
Hizi changamoto zipo na mara nyingine kuna njia mbalimbali ambazo tunaweza kuziepuka. Kwa mfano unaweza kukuta labda sera ya afya inasema kwamba mtu akifika hospitalini hasa akuwe na dirisha, labda kama ni mzee labda awe na dirisha, awe na daktari ambaye atamhudumia vizuri, lakini unafika pale unakuta lile dirisha halipo. Na mara nyingi wanaohusika katika kuhakikisha kwamba hivi vitu vinakuwepo wanakuwa ni wakurugenzi. Kwa unafika kwa mkurugenzi anakuambia kwamba subiri 1 2 3.
Chris, umezungumzia swala la umaridadi ama umahiri wa waandishi wa habari. Ni kipindi gani hasa unakumbuka kazi yako iliweza kuleta matokeo ya wazi kabisa chanya kwa jamii?
Zipo nyingi, lakini mfano ni wakati wa kipindi cha uchaguzi nilikuwa Tabora na tulifanya kipindi cha utawala bora kuhusiana na watu wenye ulemavu, kundi maalum walikuwa wanalalamika mpaka wakati ule wanajiandikisha na nini, hawaoni vifaa vyao vya kupigia kura. Lakini baadaye ilifika wakati serikali tukaihoji, tukaiuliza kwamba sera nasema hata mtu mwenye ulemavu ana nafasi ya kupiga kura, kwa nini wao hawaletewi vifaa vyao maalum? Basi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tabora alifanya mawasiliano na Tume ya Taifa na hatimaye watu walipiga kura.
Kwa namna gani sera za umma katika utawala zinagusa maisha yako? Hii ndio hoja kuu kwa siku ya leo. Namrejesha tena hapa Waida Nasoro kusoma ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba na akaunti zetu za Twitter na Instagram kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Asante Waida. Tumesikia maoni mbalimbali ya wananchi wakieleza namna sera zinavyogusa ama kuathiri maisha yao, na swali hili pia kupitia mahojiano haya ambayo yamefanywa na mwenzangu Faraja Samo, tulimuuliza Semkae Kilonzo, yeye ni mtaalamu wa sera na mratibu wa masuala ya sera kutoka mtandao wa asasi ambazo si za kiserikali Police Forum. Hebu msikie hapa.
Sera ndio mkakati mpana wa serikali kuweza kutekeleza mipango yake. Inaathiri moja kwa moja wananchi. Hakuna sera ya kitaifa iwe ya kisekta au iwe ina maudhui mengine tofauti ikawa haigusi mwananchi moja kwa moja. Ukiangalia sera ya elimu, hiyo inaanzia tokea mtoto anapoanza kuingia chekechea. Sera ya fedha ni namna ambapo rasilimali zetu zote fedha tunazigawanya nchini zipate matumizi ili kuboresha huduma za jamii. Kwa hiyo sera hizi za nchi zinamgusa mwananchi moja kwa moja.
Zipo aina tofauti tofauti za sera. Hizo zina nini hasa kinachofanya sera ziwe zitofautiane?
Sera zinagawanyika kwa namna tofauti. Kuna sera mama Na sera mahususi. Sera mama kwa maana ya macro policies, hii ni sera kubwa. Kwa mfano MKUKUTA, mpango wa kupunguza umaskini, kupambana na kupunguza umaskini Tanzania. Huo ni mfano wa unaweza kuita sera mama macro. Na kuna hizi sera zingine ndogo ndogo zinakuwa zimejigawanya aidha kisekta, inakuwa mahususi zaidi, inaelekea kwenye kitu fulani mahususi ambacho kama taifa tunakuwa tumepanga kukifanya.
Na mwananchi sasa yeye ana nafasi gani hasa katika kutengeneza sera ama katika uanzishwaji wa sera?
Mwananchi ana nafasi kubwa. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na mfumo ndani ya nchi unao rahisisha ushirikishwaji wa mwananchi. Kwa mfano hapa Tanzania tumeona kwamba ukiangalia mifumo yetu inamruhusu mwananchi hadi katika nafasi yake ya mtaa na kijiji kuweza kushiriki. Mara nyingi haiwi kirahisi hivyo, lakini tunajitahidi kuona, ndio kazi yetu sisi kama asasi za kiraia, kujaribu kusukuma kwamba na kupanua wigo na kusaidia serikali kupanua wigo ili ushiriki wa wananchi uwe mpana zaidi.
Tunashindwa wapi kufuata taratibu hizo zote za utengenezaji wa sera hasa katika kuwashirikisha wananchi?
Mara nyingi kwa kweli na kusema kwamba kuna uharaka wa kuipitisha hii sera. Kwa hiyo ushiriki wa wananchi hauwi kamilifu, unakuwa muda unaotolewa sio hauwi wa kuridhisha. Sera nzuri ya kitaifa, si tungependelea hata mwaka mzima wadau wanaijadili ili iweze kupata maoni mbalimbali na kuweza kuridhisha wananchi wote. Lakini tunaona mara nyingi kwamba ukibahatika mna fursa ya mwezi kwa hati ya dharura, kwa hiyo mnaisikia leo, wiki mbili inajadiliwa bungeni, haitoi fursa kwa wananchi kuweza kushiriki vizuri na kuchangia vilivyo.
Pengine wabunge walioko bungeni ndio wawakilishi wa wananchi na maamuzi wanayochukua ndio ya wananchi, au hilo vipi kwenye wachambuzi wa masuala ya sera?
Wabunge ni wawakilishi wa wananchi, lakini tunaamini hawezi kufahamu kila kitu.
Unaona vipi nafasi ya vyombo vya habari katika uanzishwaji wa sera mpya?
Vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana kwa maana ya kuweza kupeleka saa zile taarifa, ile rasimu iwe yenyewe katika kama ilivyoandikwa na watunga sera, lakini pia kuifanya katika lugha nyepesi ili wananchi waweze nao kuielewa. Na vyombo vya habari vinafikia wananchi kwa haraka zaidi, wanafika mbali zaidi kuliko ambavyo wakati mwingine asasi za kiraia zinaweza zikafanya.
Msikilizaji, hoja ya leo ililenga kukufahamisha kuhusu sera za umma ni nini na kukupa mifano yake na namna gani inaathiri maisha yako. Kama una jambo la kuchangia, tutumie kupitia 0684222111 au kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter na Instagram kupitia BBC_Haba na Haba. Asante kwa timu nzima ya Haba na Haba, idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza ni wafadhili. Mimi ni Yusuf Mazimu.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.